Na watu wa Mungu, ni ukweli usiopingika kwamba nguvu za rohoni, utajiri wa rohoni, Mungu anapokuita hatakupa fedha, atakupa nguvu zake, atakupa uweza wake, atakupa karama zake. Hizo karama alizokupa, hivyo vipawa ulivyokupa, anatarajia uvitumie, anatarajia hivyo vipawa uvitumie kuweza kuishi. Maana anayefanya kazi ya madhabahu anakula madhabahuni. Kwa kuna utajiri mkubwa ndani yako, kuna utajiri mkubwa ambao Mungu ameuweka ndani yako. Sulemani katika hekima yake kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 10 na mstari wa 7 anaandika, anasema, nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Watumwa wamepanda farasi na watu wakuu walionunuliwa kwa damu ya Yesu, na watu wakuu waliojazwa Roho Mtakatifu, na watu wakuu ambao wanaheshimika wanatembea kwa miguu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajajua vile unaweza kubadilisha huo mfungo wako wa siku 3 ziwe fedha, vile unavyoweza kubadilisha hiyo neema ya Mungu iliyo juu yako uwe utajiri. So unaona mtu ni mkuu lakini anatembea kwa miguu. Kwa neema ya Yesu Kristo na kwa mafunuo ya Roho Mtakatifu aliyoiachilia juu yangu, hautabaki kama ulivyo katika jina la Yesu. Nisikilize vizuri, ule upako ulio nao wa kufukuza ndio huo huo upako ulio nao wa kuweza kuvuta. Kama unaweza ukafukuza mapepo na yakatoka, kama unaweza ukafukuza nguvu za giza na zikaondoka, unaweza ukazivuta fedha na zikaja, unaweza ukavuta utajiri na ukaja. Kwa sababu gani? Bwana ameachilia baraka zote katika ulimwengu wa roho. Tatizo lako umekalia upande mmoja. Mungu aliyetupa mamlaka ya kufukuza. Sikiliza, katika ulimwengu wa roho neno la Mungu limetupa nguvu. Kwa kitabu cha Yoshua, sura ile ya 23 na mstari wa 10. Kitabu cha Yoshua sura ya 23 na mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi, mtu mmoja miongoni mwenu atafukuza watu 1000, maana Bwana Mungu wenu ndiye anayewapigania kama alivyowaambia. Mtu mmoja atafukuza watu 1000, just a single person. Utajiri tulionao, mtu mmoja atafukuza watu 1000, mtu mmoja. Oh, haleluya. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu, kama una uwezo wa kufukuza watu 1000, kwa maana hiyo kama kufukuza, una uwezo kuvuta, una uwezo kuwaita. Pale pa kuwafukuza watu 1000, tunawafukuza kwa jina la Bwana. Pale tunapotakiwa kuwaita kwenye biashara, kwenye huduma, kuja kanisani, tunaweza kuwaita. Tunayo mamlaka ya kuvuta 1000. Ndiyo maana andiko linasema mdogo atakuwa 1000 na mkubwa atakuwa taifa teule, kwa sababu tunao uwezo katika ulimwengu wa roho wa kuvuta maelfu.